Understanding prayer, fahamu maombi, fahamu maombi kwa ujumla wake. Maombi ama chochote katika ufalme wa Mungu usichokuwa nacho ufahamu akikupi matokeo. Lolote katika ufalme wa Mungu linaendeshwa kwa ufahamu. Ni mpaka umeupata ufahamu unaohitajika katika eneo husika, huwezi kuwa mnufaika wa kile ambacho kinapatikana ndani ya ufalme wa Mungu. Ndio maana tunaona tunasoma Biblia kila siku. Ndio maana tunaona tunalisikia neno kila siku. Ndio maana unaona tunaomba kila siku. Tunautafuta ufahamu. Ukisoma kitabu cha Luka sura 11 mstari wa kwanza, wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu akamwambia, tufundishe sisi kusali, maana tumewaona wanafunzi wa Yohana akiwafundisha jinsi ya kuomba, na sisi tufundishe jinsi ya kusali. Akawafundisha, akawafundisha. Mnapotaka kuomba sasa, semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako. Akafundisha hiyo sana. Now hii inatufundisha kabisa kwamba kumbe maombi yanafundishwa. Maombi sio kitu ambacho unaokoka tu na kuanza kuomba. Hapana. Maombi kumbe ni shule. Kuna mahali waliletewa mtu mwenye pepo la kifafa, wakaomba, wakaomba, yule pepo hakutoka. Wanafunzi wa Yesu wakajua hapana, hapa issue sio imani. Kama ni imani tunayo. Maandiko yanasema wakamwendea faragha, wakamuuliza, kwa nini tulishindwa kumtoa yule pepo? Kwa namna hii haiwezekani, isipokuwa kwa kufunga. Kwa maana yake akawafundisha kitu hapo kwamba kuna aina ya changamoto fulani huwa haziwezekani mpaka umefunga. Ukisoma Biblia Kiingereza inasema this kind, this kind. Kwa kuna matatizo yanaitwa this kind, kwa changamoto zinaitwa this kind. Kweli Bwana. Ndio maana huwa tunamuona baadhi ya changamoto tunamuona huwa anafunga hali. Na kuna wakati mwingine anakula lakini anaomba na matokeo yanaonekana. Kwa kumbe maombi ni shule, na hii shule huwezi kuigraduate kwamba sasa mimi nimehitimu. Huwezi kuhitimu katika shule ya maombi. Maombi ni maisha. Prayer is life. Why? Kwa nini nasema maombi ni maisha? Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Maana yake mwanadamu bila maombi atazikosa njia za Mungu. Kwa ndio maana sasa inatupasa tumuombe Mungu siku zote. Luka 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kumbe kuna wakati huo wanakata tamaa. Kwa maombi ili yawe maombi lazima yaombwe siku. Kwa ni mpaka maombi yamejibiwa. Maana maombi ni mawasiliano. Kwa ni mpaka umeomba na majibu yakatoka. Sasa ukiona unaomba na majibu hayajatoka, haujaomba ipasavyo. Maana yake huna ufahamu. Lakini utakapozipata njia na ukajua katika ile changamoto nilipita A, B, C, D, baada ya siku tatu utakuwa msaada kwa watu wengine kwenye hilo eneo, utakuwa mwalimu kwenye hilo eneo. Majira tulionayo ni kwamba asilimia kubwa, kwanza hatutaki kuomba. Tukitaka kuomba hatutaki kutafuta ufahamu au maarifa ya maombi. Maombi yanajumuisha vitu vingi sana. Maombi yanajumuisha mpaka spiritual senses. Yaani kuna mahali unafika, ukifika tu hivi una sense hali fulani, alafu automatic katika eneo hilo unajua niombe maombi ya namna hii. Na ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, neno la Mungu linasema hata mwaomba wala ampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kumbe kuna kuomba vyema na kuna kuomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa kumbe kuna kuomba ukapata ama usipate. Kwa maombi sio somo la siku moja, maombi ni maisha. Kabla ya dhambi hatukuwahi kuomba. Baada ya dhambi kuingia tuliomba. Na ukiwa kwenye mwili huwezi kuepuka maombi. Ukibeba roho uombi tena. Kazi kuu za maombi, namba 1. Kazi ya kwanza ni kwa ajili ya ukuaji na kubadilishwa kiroho, aidha kitabia na mambo mbalimbali. Kwa kuna mambo ambayo yanahitajika katika maisha yako ya muhimu sana, ni kumwambia Mungu afanye kitu kinachokufanya wewe ukue kiroho, uwe na ufahamu wa kutosha wa kiroho. Kwa maombi ni kwa ajili ya ukuaji wa kiroho pamoja na kubadilishwa. Unapomaliza kujifunza kitu, usipoomba hakitakusaidia. Usiishie kusoma. Neno ambalo aliingizwi katika maombi ni neno ambalo alileti matokeo. Si umesoma umeelewa? Pray, pray. Unaposoma na kuomba inakufanya ukue na kubadilishwa.
Kwa sababu ufahamu wako umekubali kwamba aidha neno ambalo umesoma limekugusa katika namna ya kukupa wokovu. Usiishie kujua tu, utabaki kuwa mtaalamu wa maneno. Imeandikwa Mathayo ngapi ngapi, afu una matokeo. Ombeni nanyi mtapewa. Hajasema someni mtapewa. Kwa unaposoma unapata taarifa, unapata ufahamu, then kuapply huo ufahamu, ingia kwenye maombi nao, you pray. Unapoomba sasa na hilo neno unakuwa. Sasa kuna mengine inafika hatua unakuwa na ufahamu wa kutosha kiasi kwamba umekuwa kiroho. Kukitokea jambo unajua hapa niombeje. Ukitokea kitu kunasema hapa natakiwa nifanye hivi. Usiishie kusoma tu. Unapoomba unatafuta muingizio wa hicho ulichokisoma. Ukishamaliza kufundishwa, shika lile daftari, anza kuomba katika jina la Yesu. Baba, nisaidie kuelewa, nisaidie Bwana, yasiondoke kichwani mwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Luka 9:29, angalia ambavyo Yesu Kristo alichokifanya alipokuwa katika maombi, aliyatumiaje maombi? Asema ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Kwa alipokuwa katika hali ya kuomba, badiliko likatokea. Kwa maombi yanabadilisha watu. I'm telling you, wewe tenga lisali moja. Kwanza usiingie kwenye maombi mpaka umesoma neno. Alafu ingia kwenye maombi lisahi. So you can grow and be transformed in the place of prayer. So if you don't engage prayer in this kingdom, forget about mysteries. Kama usipoweza kuhusisha maombi, sahau kwa habari ya kupata siri katika ufalme wa Mungu. Utaishia kuwa tu na maarifa yasiyokusaidia. Utaishia tu hapo, lakini hauwezi kuzama mbali zaidi. Kwa nataka nikusihi kwamba kuanzia leo yachukulie maombi sio mahali pa kwenda kukua pia kiroho, mahali pa kwenda kupokea badiliko la kiroho. Yuda 1:20 anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika roho. Kwa the more unavyoomba katika roho unajijenga. Maombi yanaweza kumgeuza mtu aliye dhaifu akawa na nguvu.
I am a light bearer.